Kipekee nishukuru sana uongozi kwa kunishirikisha tuweze kushiriki sote baraka ya namna hii. Ninaipokea kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Hata mimi sikuwahi kufikiri kwamba ipo siku nitasimama mbele yako. Kwa hivyo ninaamini tu iko namna ambavyo Mungu ametamani mimi nijifunze kutoka kwako, lakini pia na wewe ujifunze kutoka kwake yeye mwenyewe Mungu. Haleluya. Kwa hivyo niwashukuru sana viongozi, lakini pia niweze kukushukuru wewe ambaye umefika jioni ya leo tuweze kumtukuza Mungu. Ninaamini nimejibu karibia maswali yote. Amen. Amen. Na naomba niweze kudeclare interest tu, ni vile tu kwa sababu ya muda, lakini ningetamani sana sana that thing, that praise, that worshiping, I wish kama tungeifanya tena na tena na tena. Nafikiri tutapata muda pale mwishoni. Praise and worship team mjiandae. Amen. Amen. Kwa sasa tuingie kwenye neno la Mungu, alafu pale mwishoni tutakuwa na worshiping. Tutaimba tena huu wimbo ambao tumetoka kuimba. Lakini kabla ya kuimba kuna kitu nitakufundisha kwa ufupi sana, alafu tutaingia kuimba tena. Haleluya. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Nilipokuwa nimefika tu kwa mara ya kwanza nilizungumza na mwenyekiti, nikamuuliza mwenyekiti kwamba mazingira tunapofanyia huduma pakoje, pana mwanga wa kutosha? Akaniambia ndio. Nikamwambia sababu kwa nini nimemuuliza swali la namna hiyo. Ni kwa sababu Mungu amenipa neema ya kufundisha zaidi. Kwa hivyo ninapenda sana mtu anaponisikiliza basi anisikilize akiwa na facility zote zitakazomsaidia kuelewa nitakachokuwa nakisema. Amen. Na kikubwa ninatamani sana uwe na Biblia. Kama hauna basi uwe nayo jirani, na uweze kuwa na sehemu ambapo utasoma. Tutakapokuwa tunasoma basi na wewe usome, tufuatane namna ninavyofundisha. Bila kusoma neno kwa neno hatutaelewana. Ndio maana nilimuuliza mwenyekiti kama kuna mwanga wa kutosha, watu wanaweza wakafungua Biblia alafu wakasoma wakaona vizuri. Haleluya. Haleluya. Kama hauna Biblia basi tafuta mtu mwenye Biblia, kaa naye jirani, alafu utaweza kushare naye hiyo Biblia. Funika macho niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Mtakatifu kwa usiku huu wa leo. Ni usiku wa tofauti sana. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, umetukusanya mahali hapa na mimi natambua uwepo wako. Ninaomba utuhudumie katika kiwango ulichokikusudia wewe mwenyewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amen. Uko tayari? Uko tayari? Muulize na jirani yako, yuko tayari? Haleluya. Na kama una sehemu ya kuandika basi andika kichwa chetu cha somo. Kichwa cha somo kinasema mtazamo unaotakiwa kuwa nao, mtazamo unaopaswa kuwa nao, nitumie neno unaopaswa, mtazamo unaopaswa kuwa nao pindi unapokutana na changamoto. Mtazamo unaopaswa kuwa nao pindi unapokutana na changamoto. Haleluya. Mtazamo unaopaswa kuwa nao pindi unapokutana na changamoto. Ninaamini hapa kwa namna moja au nyingine umewahi kukutana na changamoto, au saa hii ninapozungumza na wewe kuna changamoto unayopitia, au kuna changamoto iko mbele yako inakuja. Haleluya. Kwa hiyo somo ni juu ya mtazamo unaopaswa kuwa nao unapokutana na changamoto. Unisikilize kwa makini sana. Changamoto duniani zipo na zimepewa majina tofauti tofauti, lakini zipo. Changamoto zipo.
Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 16. Yohana Mtakatifu sura ya 16. Yohana Mtakatifu sura ya 16. Yohana Mtakatifu sura ile ya 16. Kuna mtu amepata? Kuna mtu amepata? Sura ya 16 na ule mstari wa 30. Yohana 16 mstari wa 33. Tuanzie hapo. Haleluya. Taratibu naanza kusikia upako wa kufundisha unashuka. Nitasoma. Tumepata wote? 16:33. Tumepata wote? Inasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hebu tusome wote. 1, 2, 3. Amen. Maneno haya anayazungumza Yesu Kristo mwana wa Mungu. Anawaambia wanafunzi, anasema ulimwenguni mnayo dhiki. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Alafu sehemu ya mwisho wa mstari anatoa sababu kwa nini ujipe moyo. Anasema kwa sababu nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Lakini ninachotaka uone ni kwamba Yesu anadeclare. Huyo ni Yesu, sio mwanadamu. Yesu anasema duniani hapa ulimwenguni mnayo dhiki. Sasa kwa haraka haraka mtu ukisikia neno dhiki, tulio wengi tunaanza kufikiri ya kwamba dhiki labda ni uhaba wa chakula. Hapana. Dhiki iliyotumiwa hapa ni zaidi ya tafsiri ya kukosa chakula. Ukienda kwenye Biblia ya Kiingereza, Biblia ya Kiingereza imetoa tafsiri kadhaa ya neno dhiki, na ningependa tuweze kusoma. Nina Amplified Bible, na kwa sababu ninafundisha, naomba nikupe assignment na wewe utapata nafasi uende ukasome hiyo mistari. The same verses, mstari huo huo kwenye Amplified Bible inasomeka kama ifuatavyo. Kuna mtu ajui Kiingereza hapa? Kuna mtu ajui Kiingereza kwamba nikisoma atahitaji mtu wa kumtafsiria? Kuna mtu ajui? Kila mtu anajua. Amen. Kama unajua Kiingereza nipungie mkono. Usiogope. Yaani hata kama unajua kile cha small small, the you and the me and the now of therefore. Fine. Usiogope. Hallelujah. Twende. Inasema hivi, verse 33, chapter number 16. Inasema hivi, I have told you these things so that in me you may have perfect peace and confidence. In the world you have tribulation. Sasa check lile neno dhiki anapoanza kulifafanua. Anasema in the world you have tribulations, trials and distress and frustrations. Umeona hayo maneno? Anasema in the world you have number 1, tribulations, number 2, trials, number 3, distress, number 4, frustration. Tafsiri nne tofauti zote zinajaribu kutupa picha ya kwamba neno dhiki limetumika kwa mazingira gani. Anasema ni tribulation, ni trials, ni distress, ni frustration. Tunaenda sawa mpaka hapo? Tunaenda sawa mpaka hapo? Kwa hiyo Yesu anasema duniani, kwa tafsiri nyingine, duniani kuna tribulation. Tribulation ni mataabiko, ni mateso, ni hali ya masumbuko yanayozaliwa moyoni. Kuna trials, majaribu, kuna distress, hali ya msongo wa mawazo, kuna frustration, hali ya kuchanganyikiwa ukiwa kwenye dilemma, you don't know what to do. Hallelujah.
Kwa hiyo unaweza ukapata full picture. Anaposema dhiki, hazungumzii uhaba wa chakula, anazungumzia situations, anazungumzia hali ambazo zinatokea ndani ya mtu akiwepo duniani. Anasema ya kwamba ziko nyakati utasikia tribulation, mataabiko, mateso. Ziko nyakati utasikia trials, utakutana na majaribu. Ziko nyakati utakutana na msongo wa mawazo, distress. Ziko nyakati you will be frustrated, but the issue sio kuwa frustrated, the issue sio distress, the issue ni attitude when you come across with them. Swala si dhiki. Msukumo wa hili somo ni ule mtazamo unaopaswa kuwa nao unapokutana na changamoto. Kwa hiyo nikisema changamoto, kwa tafsiri nyingine namaanisha majaribu, matatizo, chochote ambacho kinakusababishia stress. Hebu sema stress. Chochote ambacho kinakusababishia frustration, sema frustration. Swali langu ni hili: wangapi wamewahi kukutana na frustration? Kama umewahi kuwa frustrated, nyosha mkono. Okay, darasa hili linakuhusu. Kama umewahi kuwa na stress, nyosha mkono. Okay. Kama umewahi kuwa na mataabiko, unasikia tabu, unasikia shida, nyosha mkono. Okay. Haleluya. Swali langu ni hili: kipindi kile ulipokutana na hilo jaribu au changamoto, ulibeba mtazamo gani? Ulikuwa na mtazamo gani? That's very important. That's very important. Sasa twende tutiririke na hizi point hapa taratibu. Haleluya. Point ya kwanza, Mungu anajua tunapita kwenye changamoto au majaribu. Mungu anajua. He is aware of that. Mungu anajua ya kwamba duniani hapa tunapita kwenye changamoto, kwenye majaribu, kwenye matatizo. Anajua. Usije ukaona ya kwamba unakutana na majaribu na matatizo ukafikiri Mungu hajui. Hapana. Usije ukafikiri Mungu amefunga macho au ameziba masikio kwamba hasikii au haoni. Hapana, anaona na anajua. Kinachomsumbua Mungu ni mtazamo wako ulio nao juu ya hayo majaribu au hizo shida. That is the main concern. Kwa sababu mstari tuliotoka kusoma, haya maneno hakusema mwanadamu, alisema Yesu. Akasema ulimwenguni mnayo dhiki. That means anajua ya kwamba tuna dhiki. Sijajua umewahi kutana na tatizo gani, sijajua saa hii unakutana na changamoto gani, sijajua saa hii unakutana na shida gani kwenye moyo wako, sijajua saa hii unakutana na frustration za aina gani. Haijalishi ni kali kiasi gani, lakini nataka tu nikupe habari njema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu anajua. He knows. He's aware of that. He's aware. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti ukiwa kwenye tatizo Mungu hausiki au Mungu hajui, manake hapo hakuna tumaini. Lakini ukiwa kwenye tatizo na ukawa na uhakika ya kwamba tatizo hili, shida hii inayoipitia, Mungu anajua, haitatokea siku ukakata tamaa ukakosa tumaini, haitatokea. The fact kwamba anajua, uwe na uhakika ya kwamba kuna njia anaitengeneza, lakini kwanza anategemea sana attitude yako, mtazamo wako. Okay, twende taratibu, tutaelewana tu. Twende taratibu. Hebu sema mtazamo. Sema mtazamo. Kwa hiyo Mungu akikuona upo kwenye jaribu fulani au tatizo fulani, anapotaka kuingilia kati, anapotaka aje akusaidie, kabla hajaachilia msaada wake, cha kwanza anachunguza una attitude gani kwa wakati huo, una mtazamo gani kwa wakati huo juu ya hilo jaribu. Kwa mfano, kitabu cha Hesabu sura ile ya 13.
Hesabu sura ya 13. Kwa sababu ya muda, wewe andika Hesabu sura ya 13 yote utasoma, na Hesabu sura ya 14 yote utasoma. Haleluya. Haleluya. Kitabu hiki cha Hesabu sura ya 13 na sura ya 14 kinazungumzia jambo lifuatalo. Nisikilize kwa makini sana. Kwa muda wako utapata nafasi ya kusoma. Kitabu kinaanza kwa kusema ya kwamba Mungu akasema na Musa. Mungu akamwambia Musa, akamwambia maneno yafuatayo. Akasema hivi: chagua watu 12 kutoka katika kabila 12 za Israeli. Israeli palikuwa na kabila 12. Mungu akamwambia Musa, chagua mtu mmoja mmoja, representative, atakayewakilisha kila kabila. Unisikilize vizuri sana. Na akatoa sifa moja, akasema credential, sifa ya atakayechaguliwa lazima awe kichwa. Sema kichwa. Sema kichwa. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, chagua vichwa. Kwenye kabila la Benjamin nataka mtu ambaye ni kichwa. Kabila ya Yuda nataka mtu ambaye ni kichwa. Makabila yote 12 wakachaguliwa vichwa. Hebu sema vichwa. Sema vichwa. Nitakwambia kwa nini. Kwa hiyo wakachaguliwa 12, wote ni vichwa. Maana ya vichwa, maanake hawa watu ni critical thinkers. These are people who can think, who can analyze the situation. Ni watu ambao wanaweza wakafanya upembuzi yakinifu, wanaweza waka-analyze, wakachambua mambo, wakapembua mambo, alafu wakatengeneza misimamo iliyo sahihi. Ndio maana Mungu akataka vichwa, kwa sababu alikuwa ana target kwenye vichwa. Kwa nini? Kwa sababu attitude haijengwi kifuani. Attitude inajengwa kwenye mind. Mind ipo kichwani. Mnanielewa? Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta vichwa, acheki kwenye mind zao kitu gani kitajengeka. Kwa hiyo ni Mungu, cheki ilivyo verify, ni Mungu akasema na Musa, tuma wapelelezi 12 waende Kanaani. Kwa kazi ipi? Mungu mwenyewe akamwambia Musa, uwatume wakapeleleze nchi. Si ndivyo Biblia inavyosema? Wakatoka 12 kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Vichwa, hebu sema vichwa. Wakapeleleza nchi ya Kanaani. Swali langu ni hili: wangapi tunaamini ya kwamba Mungu anajua yote? Tunaamini namna hiyo? Okay. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Mungu alikuwa anajua nchi ya Kanaani ilivyo. Alikuwa anajua ndani ya Kanaani kuna nini. Mungu alikuwa anajua. Lakini bado akasema tuma wapelelezi waende. Kazi yao ni kupeleleza. Ninavyojua kwa tafsiri neno kupeleleza, unapeleleza kitu ambacho hauna taarifa nacho kamili, si ndio? Tunaenda sawa? Unapeleleza jambo ili upate taarifa kamili ikusaidie kujenga msimamo. Mungu anaposema tuma wapelelezi wakapeleleze, je, ina maana kwamba Mungu naye alikuwa hajui? Mnanielewa vizuri sasa? Mnanielewa vizuri sasa? Wakaenda wapelelezi 12. Si kwamba Mungu alikuwa hajui nchi ya Kanaani kuna nini. Mungu alijua kuna kitu gani ndani ya Kanaani, lakini alitaka waende kwanza, wakifika Kanaani aone hivi vichwa vilivyoteuliwa vitajenga attitude, vitajenga msimamo gani, mtazamo gani, their mind, akili zao zitacapture kitu gani. Kwa hiyo walipoingia katika nchi ile ya Kanaani, hawa wapelelezi 12 wakaona walichoona. Biblia inasema kulikuwa na majitu jamii ya Wanefili.
Ni majitu yalikuwa ni makubwa sana, lakini pia kulikuwa na asali na maziwa. Walikuwa wapelelezi 12 na wote 12 waliona. Kwa hiyo wakarudi kuja kutoa taarifa, wakaita mkutano. Musa yuko pale, Haruni na watu wengine wote wakaitwa, wakatoa taarifa. Lakini katika kutoa kwao taarifa wakagawanyika kwenye makundi mawili. Sema makundi mawili. Kwanza wakaanza kwa pamoja, wakasema, Musa, sikiliza, kwa kweli tumekuta nchi na maziwa na asali. No problem, hakuna shida, maziwa na asali yapo. Lakini tulichokiona kingine, tumeona wana wa Anaki, Wanefili, ni wajuzi wa vita, ni wakubwa mno, kiasi ambacho tulipowatazama tukajiona, sema tukajiona, tulipowatazama tukajiona nafsini mwetu kama mapanzi. Kulikuwa kundi la watu 12 wanawatazama Wanefili wakubwa namna ile, kwa ukubwa ule wa wale Wanefili, wale watu 10 katika 12, 10 walipowaona Wanefili wakapata feedback kwenye nafsi zao. Feedback iliwaonyesha picha ya kwamba wao ni kama mapanzi. Wakakumbatia hiyo picha. Halafu walipoikumbatia hiyo picha, wanapokwenda kutoa matokeo, hiyo picha bado wameing'ang'ania, wameng'ang'ana nayo. Joshua na Caleb wakasema, sikiliza, ni kweli wote tumeona Wanefili, wote tumeona majitu makubwa, ni kweli kabisa yapo, lakini lazima tutofautiane katika mtazamo. Kwa nini? Kwa sababu Wanefili ni watu wakubwa, walikuwa ni jaribu, lilikuwa ni jaribu kwa wale wote 12, lakini kilichokuja kuwatofautisha ni mitazamo. Jaribu ni lile lile, changamoto ni ile ile, shida ni ile ile. Kinachowatofautisha kati ya Joshua na Caleb na wale watu wengine 10 ni mitazamo, mtazamo. Wale 10 walipoona yale majitu wakasema, vita hatuwezi tukapigana nao. Wakaogopa, wakafyata mkia. Mioyoni mwao wakajiona kama mapanzi, ndivyo Biblia inavyosema. Lakini Joshua na Caleb wakasema, ninajua mko wengi sana ambao mnaogopa, lakini sisi